Singeli yapigwa China na Sholo Mwamba. Kapteni Sholo Mwamba ameipeleka Singeli China kwenye tamasha la kuadhimisha miaka 60 ya kidiplomasia kati ya Tanzania na China, ambapo Wizara ya Maliasili na Utalii ilipeleka vikundi mbalimbali vya ngoma za asili ikiwemo Singeli, hivyo na kufanya kwamba Sholo Mwamba kuwa msanii wa Singeli wa kwanza kupiga ngoma kunako nchi ya China, ambapo walikuwa wanasherehekea miaka hiyo 60 ya kidiplomasia kati ya Tanzania na China, ambapo tamasha hilo liliweza kuhudhuriwa na vikundi tofauti tofauti ambavyo viliandaliwa na Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa kufanya kwamba kupeleka Singeli ni kuwa ni mziki wa asilia ya Tanzania kabisa. Lakini wapo ambao washai kufanya hivyo wasanii tofauti tofauti wa Singeli na kufanya sasa Singeli iweze kusikika sasa kimataifa zaidi na sio Tanzania, tofauti na kipindi hicho wakati mziki unaanza ulionekana kama ni mziki wa wahuni, lakini kwa sasa ni mziki ambao ni pendwa sana kwa nje ya Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo Sholo Mwamba ni kuwa Mtanzania msanii wa kwanza kuipiga Singeli nje ya China.